Somo la 25, mstari wa kwanza. Adhlama, uskun, antum, ma'akum. Mstari wa pili. Yahsabu, unzila, yursila, sami'tu. Mstari wa tatu. Alhamdu, an'amta, sam'ihim, alimtum. Mstari wa nne. Fa akhraja, litaftariya, dhalamtum, akharaqta. Mstari wa tano. Alam nashrah laka sadraka, sanuqri'uka. Haya, ili somo namba 10, kuna herufi za vokali, yani sauti kamilifu tatu kati ya herufi za Kiarabu, nazo ni alif, wau na ya. Zingine zote si za vokali. Kama kuna herufi isiyo ya kivokali yenye alama hizo na baada yake kuna herufi ya kivokali ambayo ama iko tupu au ina jazm, basi sauti ya herufi ile isiyo ya kivokali inageuzwa kidogo. Mfano, inasomeka ba, a inapazwa juu, bu na b, yani sauti ya kuvuta. Sasa tunaenda hapa mstari wa sita sasa. Ba, ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, dha. Hapo tumeona kwamba ba au herufi yoyote ile yenye fatha inapofuatiwa na alif basi inarefushwa. Kwa mfano hapo tumeona mwanzoni imekuwa ba, halafu imekuwa ba, ikiongezwa alif basi ile alif mbele kazi yake ni kuirefusha. Mstari wa saba. Bu, tu, thu, ju, hu, khu, du, dhu, ru. Haya, tumeona herufi yenye dhamma Ili kurefuka inakuwa na wau yenye sakin mbele yake. Ba au herufi yoyote yenye dhamma inapofuatiwa na wau yenye sakin, basi matokeo yake ni kwamba ile inarefushwa. Yenye fatha inarefushwa kwa kuongezwa alifu mbele yake kama mstari uliopita, na yenye dhamma inarefushwa kwa kuongezwa wau sakin mbele yake, na yenye kasra inarefushwa kwa kuongezwa ya sakin mbele yake kama inavyofuatia. Mstari wa 8. B, T, F, G, H, Khi, B, V. Mstari wa 9. Ba, Bu, Bi, Ti, Tu, Ta, Tha, Fi,